Naitwa Said ama Seaboy Traveler Guide, hilo ndio jina langu la kikazi. Ningependa kuwafahamisha haswa haswa vijana wenzangu, ikiwa wanafunzi wa mashuleni na jamii yote ambayo iko mtaani. Tuna hiki kitu tunaitwa uchumi wa bluu, na ukizingatia kwa rasilimali ambayo tuko nazo Mafia, uchumi wa bluu kwetu sisi ni kitu kikubwa zaidi. Kwa mfano tu kama mimi naitwa Seaboy Traveler Guide, jina limekuja pia kutokana na uchumi wa bluu, which is meaning kwamba ni traveler pia ni guides na guides wageni na vitu vingine kama kwenda kwenye snorkeling, potwe na other excursions. Na kwangu ni fursa kubwa sana kwa sababu imeniwezesha kuwa guides kama guides na kunifanyisha na kunifanya nikawa na biashara zingine ambazo zinahusiana na uchumi wa bluu. Hii ni fursa kubwa kwa wananchi na watu wengine wote. Tuna kauli yetu mbiu hapa, uchumi wa bluu unalipa, changamkia fursa. Mimi umenilipa zaidi, na wewe changamkia.
Naitwa Ramadhani Hamidu Ruanga, ni volunteer kutoka WATONET, nipo katika kitengo cha afisa uvuvi. Tunajihusisha na utunzaji wa papapotwe na kutunza mazingira kwa ujumla. Hivyo kutunza mazingira kwa ujumla itasaidia katika maisha ya papapotwe na viumbe wengine ambao wanapatikana katika bahari. Hivyo leo tunaelekea bweni kwa ajili ya kufanya ziara ya kutoa kampeni ya kutunza mazingira. Hivyo kauli mbiu tulionao katika kampeni hizi ni uchumi wa bluu unalipa, changamkia fursa, tutunze mazingira.
Kwa majina anaitwa Scholastica Mwarabu, natokea WATONET. Tunaelekea bweni leo kutoa elimu juu ya utunzaji wa bahari especially papapotwe na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo tunaenda kuhamasisha na kutoa uelewa jinsi ya kumtunza papapotwe na bahari kiujumla. Kwa hiyo tunaenda kuhamasisha uchumi wa bluu unalipa, kuchangamkia fursa na kutunza mazingira kwa ujumla.
Anaitwa Shaha Athumani Kidamiharo. Leo tutaelekea katika ziara yetu ya kuzungumzia masuala ya elimu na kuwaongezea uwezo watu mbalimbali ili tuweze kuwa na mazingira yaliyo bora. Tunasema uchumi wa bluu unalipa, changamkia fursa, tunza mazingira.
WATONET tumejikita zaidi katika swala la uchumi wa bluu na tunakwenda kuwapa awareness kijijini wananchi, lakini pia tumejikita zaidi katika hali ya uchumi wa bluu unalipa, changamkia fursa, tunza mazingira. Hii ndio ujumbe ambao tunaopeleka kijijini ili wananchi waweze kuelewa.
Naitwa Albert Makala, mhifadhi shirikishi jamii kutoka hifadhi ya bahari ya Mafia. Na wananchi na washauri na wakumbusha, uchumi wa buluu unalipa, changamkia fursa, tunza mazingira.
Naitwa Mohamed Mjeleza, ni mtumishi wa WWF hapa Mafia. Leo ni siku ambayo tunaelekea bweni kwenye kampeni ya usafi wa mazingira. Nawakumbusha wananchi wa Mafia kuwa uchumi wa bluu unalipa, changamkia fursa, tunza mazingira.